Napoapa kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, ndio itakuwa siku ya kwanza kuanza harakati za kuhakikisha kata ya Kipampa inapata zahanati yake na inakuwa inajitegemea yenyewe. CCM oye! CCM safi! Njoo mgeni. Eneo gani ambalo unataka tulinunue kwa ajili ya ujenzi wa zahanati?
Nakushukuru mbunge mtarajiwa ambaye unasubiri kuapishwa. WDC nani, kamati ya mtaa imekaa na imeteua eneo hapo juu ambalo linahitaji fidia.
Haya, njoo Jafeti. Moja kati ya wenye vitu wa mtaa wa maana kabisa ndugu yangu. Haya, tuambie zahanati inatakiwa ikajengwe wapi hapa Kipampa ambapo mmekubaliana?
Asante Mheshimiwa mbunge mtarajiwa. Zahanati tumekubaliana kwenye vikao vyetu kwamba kuna eneo la wazi la Baptisti pale, eneo ambalo tulishazungumza na mchungaji akatueleza kuwa hawezi kulitoa mpaka apewe fidia. Kwa hiyo tukamweleza tutakuja kufanya mazungumzo tutakapokuwa tumepata njia namna ya kufanya. Ni eneo la Baptisti.
Na fidia ni shilingi ngapi alikuwa anataka au hajakubaliana bado?
Hatujakubaliana bei.
Ah, sawa, basi mtabidi mnipeleke kwa mchungaji kwa sababu mimi mwenyewe nazijua sala zote.
Asante sana.
Sala zote tafika pale tutasoma sala zote. Sema tu nimevaa kanzu leo, lakini zote nazijua. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wa yote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Najua zote. Nipelekeni kwa mchungaji, mimi ndo nitanegotiate. Hapo tunaweza tukachomekea na kaudini kidogo. Uongo kweli? Ina ubaya gani kama inaleta zahanati? Kwa hiyo kuhusu zahanati, watu wa Baptisti, mchungaji tutaenda kunegotiate naye tujue. Na hizo pesa sasa, moja kati ya taski yako, barabara hazikuhusu, barabara niachie mimi. Wewe manispaa na mimi tukomae kuhusiana na zahanati, lakini barabara mimi ndo kibarabara. Kuhusu barabara za umu niachie mimi. Zahanati hiyo tutaenda mimi na wewe, si sawa sawa mamangu? Mgeni unashinda, una wasiwasi gani?